Ebana, ni Bruno Kisubi Channel, mtazamaji na msikilizaji, nikupe vitu moto moto vya soka la kambini Nyarugusu. Subscribe na kucomment na kushare link. Huyu ni mwamba, mchezaji mwenye kimo cha kati kabisa, lakini ukimwangalia mazuri na ubora wake leo utakwenda kumjua ni nani. Anaitwa Alex, watu wanamuita kama vile injini anapokuwa ndani ya timu ya Feba. Bwana Alex ni mtu mwenye uwezo mzuri sana, uwezo wa kuperform namba 8 na namba 10. Nafasi kama hizo mbili hapa kambini Nyarugusu, jamaa huyu ana uwezo wa kucheza namba 10 ya kwenda kusaidia kiungo namba 8 na kiungo namba 6, wa kwenda kusaidia hata namba 2, namba 3. Uwezo wa Alex ni mtu mwenye pumzi kubwa sana na ni mtu mwenye uwezo wa kutembea na mpira mguuni, uwezo wa kutengeneza pesi za moja kwa moja za tiktaka na uwezo wa kutoa pesi ndefu. Sifa ya Alex kubwa ni nafasi ya utengenezaji mipira ya mwisho. Anapokuwa nafasi ya utengenezaji mipira ya mwisho ni wewe ujiseti na aweze kukupatia nafasi hiyo. Na Alex ni mtu mwenye ameipa Feba mafanikio. Ameanza kwenye mpira wa underground, mpira wa viwango vya chini, lakini akatokea kuwa namba moja ambaye anazidi kutegemewa baada ya vipaji kede kede vya Feba. Feba ni timu ambayo inacheza mpira wa samba, mpira bora kuliko timu zote kambini katika nafasi ya ugusaji viwango vya mpira, mpira unaogusa udongo. Basi Alex amekuwa ni mchezaji mwenye mafanikio. Uwezo wake ni ule ambao nimekuambia kwamba anaweza akacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji kama vile namba 8 na ana uwezo wa kucheza kiungo nambari 10. Afu zote mbili akazicheza kwa muda mmoja, ukashindwa kumuelewa yuko nafasi gani. Je, huyu anacheza kiungo namba 8 mchezeshaji au anacheza kiungo mshambuliaji? Sifa yake kubwa Alex, ana nafasi zile za kutengeneza mipira ya gusa ni kuguse, mpira wa tiktaka, na pia vile ana uwezo wa kuichambua timu pinzani ili aipatie timu yake nini nafasi. Utakuta uwanja mzima katawala, nafasi ya winga namba 7, nafasi ya winga namba 11. Na hii ni sifa yake kubwa ambayo Alex amekuwa ni mtu mwenye mafanikio. Hebu tazama ndani ya timu ya Feba utajua mafanikio na heshima anayokwenda kupewa nani? Alex. Anaambiwa kwamba yeye ni mchezaji ghali ambaye hawezi kuuzikana na timu yoyote ile mpaka pale Feba itakapokuwa imefanyaje, imekwisha ndani ya ulimwengu wa nini, wa soka la kambini Nyarugusu. Kama ulikuwa hujui mtazamaji wetu na msikilizaji, huyu ndiye Alex tunayekwenda kumuongelea hapa. Kama vile unaweza kumuona Valbuena pale Ufaransa, alikuwa mchezaji sana mwenye umri wa chini kabisa, lakini mwenye mafanikio mazuri. Mipira yote ile ya utengaji ya Feba, yeye ndiye mpigaji, mipira iliyokufa, kona na mipira mingine, na ni mtu mwenye uwezo wa performance aina yoyote ile. Asante sana ewe mtazamaji wetu na msikilizaji.